Uncle.
Divathebawse.
Hey, what's up?
You good?
I am very good.
Uko Dubai ama Dar es Salaam?
Niko sehemu fulani kati ya Msasani na Masaki fulani hivi juu ya rooftop, ghorofa moja amazing apartment kali, naangalia upepo wa bahari ule pale.
E bwana, na kibaridi fulani hivi cha mvua ya leo Ijumaa, yani unakula maisha.
Ah, mi nakula maisha kweli, mi sitaki maisha ya shida. I've never lived maisha ya shida, napenda raha.
E bana, kuna taarifa ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa yako. Pengine hili likoje? Tunataka majibu kutoka kwako Diva.
Sasa mi nijibuje ankali hapo?
Tuambie, Watanzania wanatamani kufahamu ni kweli ndoa imevunjika ama ni mambo mambo tu ambayo yanaendelea.
Ah, mambo ni mengi. Sijui, I don't know. Unajua I was not ready to talk about it. Unajua. Mahusiano ya ndoa yapo, sababu sijapewa talaka, tupo nyumbani wote, familia nzima hapa.
Ni kipi kilichopelekea uandike maneno yale kwenye Instagram?
Actually wazungu wanasema it is what it is. Yani what you see is what you get. Nimeandika kulikuwa na reason behind for me. Kwa hiyo mimi sipendi kudanganya. Kulikuwa na reason why nimeandika, na hizo vitu tayari ziko fixed kama familia.
Kwa hiyo unataka useme ya kwamba ndoa yako ina mgogoro, Diva?
Sio mgogoro, lakini kuna mtu jana usiku alikuwa anasema maisha yalivyo ni kama vikombe kwenye kabati. Huwezi ukaishi kwenye ndoa ukapatana tu na mtu, it will be lying. Kama public figure inabidi tuniongee na wananchi kwamba ndoa sio kitu cha kujaribu. Hata yale mafunzo watu wanapewa kwenye ndoa, mimi sikuyapitia. Mimi nilitaka kuexperience ndoa kama ndoa ilivyo, you understand? Eh? Na nilivyoingia, mafunzo ambayo mnapewa nje na ndani ni vitu viwili tofauti. Hakuna amount ya viuno inaweza kumridhisha mwanaume wala mwanamke kupewa mapenzi kiasi cha kuchanganyikiwa. Hakuna amount of hivyo vitu, na hatufundishwi yani kwamba unapoingia it's not about love or snake, there's more to that, kwa sababu unaanza kuishi na binadamu unajua, na yeye anaishi na wewe, so there's a lot of weaknesses za mtu zake na zako, na there is where the problem hasa in our car. Mambi, naweza nikawa na kitu usijue. I don't share vitu vyangu mostly, kama ambavyo nitashare my lifestyle, naishi nyumba ya milioni 3 kwa mwezi, that one I'll share because kweli naishi nyumba ya milioni 3 kwa mwezi, you understand? When it comes to ndoa sasa it's totally different, na hisi ndio maana wazee wa zamani waliweza kusurvive, kudumu kwenye ndoa. Sisi vijana tunaingia the social media, the fame, sisi personally mimi ni maarufu sasa kuingia kwenye ndoa, yani vitu ni vingi, yani God, like I don't know where to explain. Kwa kuanza kuviadapt in a year mmoja wewe nimeishi kwenye ndoa, yani these things are so confusing. Like raha ipo, karaha ipo, lakini mimi napenda focus na concentration. I want to focus and to concentrate kwa sababu mimi I'm a business woman and I'm a celebrity. Kuna vitu yani nataka yo nifanye ni focus, na kwenye ndoa once you're a celebrity, kuna vitu ukiendekeza ndani ya ndoa you're not gonna focus, unajua eh? Itakuletea distraction kubwa sana. Kwa unapoishi na mwenzio inabidi mwenzio aelewe kwanza wewe ni nani, kazi yako ni ipi, na aina za watu ambao you are dealing with. Tupo actually, nipo sikuwa nimekuwa talaka na watu wengi, nimeona all the comments za mashabiki. Let me say thank you guys, I love you guys too. It was too much love, you know, you understand. Lakini tupo na kama ambavyo mahusiano au maisha ya ndoa yanavyokuwepo, mikwaruzano hapa na pale, lakini tupo, we are still together. Abdul yuko chini anaumwa, lakini niko, I'm taking care of him because he is my husband, you understand, eh?